Ndio.
Mimi najua kuwa wanipenda. Na mimi pia nakupenda sana. Alafu vipi kuhusu lile swala lako?
Swala gani hilo?
Mpenzi wangu. Si ulisema unataka nikakutolee posa? Ama umesahau?
Hapana.
Haya, mbona?
Ndio tuende.
Okay, sawa. Mimi nilikaa chini nikafikiria na nikawaza. Ili niende.
Jamani, sio Maya yule. Makubwa.
Sawa basi mpenzi wangu, mimi naomba nikuache.
Sawa, safari njema.
Nitarudi jioni maana naona rafiki yako amekufuata. Bye.
Bye.
Mchana mwema.
Kwako pia.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Hai mwenzangu Shosti, karibu.
Nimeshakaribia mwenzangu. Ndio yapi hayo ninayoona?
Yapi tena? Mbona mimi naona ya kawaida.
Mwenzangu, ndo nani tena huyu?
Ndo shemeji yako. Alafu nisikilize. Mama kufuatana fuatana mimi sipendi. Umenisikia? Fanya adabu na uing'ang'anie. Yule ndo shemeji yako au wengine mimi siwajui. Tafadhali naomba uondoke.
Sawa mwenzangu.
Ndio uende, kwani nimekuleta?
Mwanangu huyo. Haya baba, mbona kuchoka tena sasa hivi?
So ndio kwa mihangaiko yangu mama huko. Sasa ni wewe kuna jua kali mama kweli.
Nilikuwa nikusikia kuchoka maana jua la leo. Mkali vipi basi?
Mama, hamna chochote labda pengine ulichoandaa?
Mwanangu, sikujua kama utakuja muda huu. Lakini hujachelewa vile, naweza kukupikia mwanangu.
Sawa mama. Kama hamna chochote ambacho umeandaa, sawa basi mimi nitasubiria.
Unajua tena mwanangu, wewe peke yako.
Basi mama, naomba nikuache wakati uendelee kutayarisha chakula. Naenda kwa rafiki yangu Ngome. Sawa mama?
Sawa mwanangu, ila usichelewe kurudi.
Sawa mama. Nakusikia.
Haya mwanangu, safari njema.
Haya sawa.
Naam, bila samani.
Nilikuwa na maongezi naye kidogo. Najua rafiki yake mama, si ndio? Sasa katika mtazamo wako Maya unamuona?
Uko sawa mbona?
Najua unashangaa kwa sababu gani nakuuliza haya maswali.
Hakuna shida.
Usinifiche kwa sababu najua ni rafiki yake. Sije kawa unaniongopea Neema.
Hapana.
Na sije kawa unamtetea kumbe kawa na urongo kile ambacho anachoniambia kwa sasa. Sawa?
Ama kuna lingine kakaangu, mbona sielewelewi tena?
Ni hilo tu, sio na wasiwasi. Hamna lingine.
Kakaangu.
Kweli?
Sasa usiniangalie kakaangu.
Hamna kitu. Ni hilo tu.
Sasa mbona nificha kakaangu? Usiniambie tu, si unajua yule ni rafiki yangu.
Usiwe na wasiwasi, ni hilo tu peke yake. Neema bwana. Sawa basi, mimi naomba nikuache.
Bwana RIKO, pengine uko na mapya yoyote?
Naam. Sasa kimtazamo wako hivi ukiniangalia naweza kosa jipya lolote kweli?
Mimi najua ukija kwangu huo uko smart.
Kuna binti hivi anaitwa Maya, sijui kama unafahamu.
Maya yule pale mtaa wa kati yule.
Ndiyo binti yule yule sasa.
Yule kinene kinene kifupi hivi.
Kabisa.
Na namfahamu Maya mimi.
Sasa yule binti mimi nimetokea kumpenda. Na nahitaji niongee naye kidogo angalau nimweleze hisia zangu, lakini tatizo sijui yani nitamwanzia vipi yani mpaka uani anielewe.
Sasa RIKO, mimi nimekuelewa na nimekusikiza kwa makini sana. Umesema umetokea kumpenda Maya, lakini shida ni moja, yaani kujieleza ndo tatizo.
Ndiyo. Sitaki nikufiche. Unajua kwa sababu mimi mwenzako sina mazoea ya kusoma na mwanamke mbele na kueleza hisia zangu. Sasa ni mgeni katika haya mambo. Sasa naomba unisaidie.
Swaiba.
Niambie. Basi kaa ama utaongea yupo kusimama mpaka tumalize.
Nitaketi.
Kaa jamani, shosti uniambie ulikuja hapo nalo.
Mwenzangu, nakutana na RIKO.
RIKO.
Huyo huyo.
Mbona simfahamu?
RIKO.
RIKO.
Huyo huyo.
RIKO. Simfahamu kabisa.
Kansimamisha mwenzio, cha ajabu kaniuliza kuhusu wewe.
Mimi.
Ndiyo, wewe.
RIKO kaniulizia mimi.
Kakuulizia wewe, amuulizie nani tena?
Mimi simfahamu RIKO. Basi sawa, kaniulizia ndio. Kakuulizia nini hasa?
RIKO, mapenzi siku zote hayana wenyeji wala ugeni.
Ndiyo.
Sijua nisikia. Unapokuwa umetokea kumpenda binti yoyote, basi usisite kumwambia. Inabidi uchukue uamuzi wewe kama mwanamume ili uweze kumfahamisha ajue mapema.
Sasa hapo nimekuelewa. Ngome. Ndiyo. Mimi nimekuelewa na ushauri wako mimi nitafanyia kazi. Ndio maana nakubali sana rafiki yangu. Lakini lazima sasa ile mtoto lazima nimpate.
Yeah,
Usiwe na wasiwasi nakwambia.
mimi nakuaminia.
Sawa, sio tatizo. Sawa, basi najua mimi nilikuwa kuna bi mkubwa amemwaga pale nyumbani kidogo. Sasa nilikuwa nafika kwako kidogo, alafu nyumbani bana, unajua tena tumbo.
Naelewa mtoto wa mama lazima upate.
Bana, mtoto mama matusi sasa.
Sawa bwana RIKO, nimekuelewa.
Basi.
Kaniulizia tabia yako, ule rafiki yako tabia yake iko vipi? Mimi mwenzio nikamwambia mbona tabia zako nzuri.
Tena kaniulizia tabia za kwangu.
Ndio hivyo mwenzangu, yangu ni hayo. Naomba kuacha.
Jamaa uniache sasa katika. Yaani RIKO kaniulizia mimi tena tabia za kwangu.
Amuulizie nani? Kakuulizia wewe. Ndio hivyo basi, naomba kuondoka mwenzio.
Basi sawa, lakini si kwa habari hizo jamani.
Ndio hivyo.
Haya jamani, karibu.
Nimepata simu hapa mjini. Nasikia kuna kazi imetokea mwanangu. Ila sikuchukua maamuzi ya haraka kuambia uende kilazima. Nimetaka nikungoje ufike nikwambie kama utarudiana ama vipi.
Mama,
Na mwanangu.
mimi sipo tayari kwenda kufanya kazi mama.
Kwa nini mwanangu?
Hamna sababu yoyote. Lakini kwa sasa tu mwenyewe sijisikii kufanya kazi yoyote. Bado nahitaji kukaa karibu na mama yangu, sitaki kwenda mbali na nyumbani kwetu.
Mimi ndo mamako hapa kwangu. Utake usitake, kazini utaenda.
Mama, mimi nishasema siendi mjini. Tumeelewana mama? Sifanyi kazi yoyote mimi. Yaani mama atakuwa nishamaliza. Sasa mama, mimi nimeenda.
Nakwambia we mtoto, nenda kwenye unaenda, lakini kazini utaenda. Labda niwe si mamako mimi mtoto.
Maya. Hivi unanionaje Maya?
Sasa mimi nitakuonaje? Wewe kwangu mgeni.
Maya. Naona uko unaelekea gengeni, si ndio Maya?
Ndio, huko nilipokuwa naelekea.
Ah, sawa basi.
Alafu subiri. Unajua jina langu?
Maya. Jina lako si tatizo Maya. Mimi naitwa RIKO.
Dada niambie.
Poa, kwema.
Wema.
Tokako.
Nashukuru.
Mbona una furaha?
Ah, basi na furaha wapi dadangu? Mimi tu mkaa kawaida.
Njoo keti.
Jamani tena nikae.
Njoo keti. We naye njoo keti.
Nishakujua wewe unapenda sasa.
RIKO, mbona umekuja lakini unaonekana mtu mwenye hasira?
Yaani acha. Mama analazimisha mimi nikafanye kazi, na wakati mimi sipo tayari katika hilo. Na wewe unajua kwamba mimi saizi ninachokihitaji ni Maya. Sihitaji chochote zaidi ya Maya mimi.
Nimekuelewa unachomaanisha, lakini kumbuka yule ni mamako na ni mamako mzazi. Kama hutaki kuambiwa na mamako, nani mwingine atakwambia? Alafu kitu chengine chenye unafaa utambue RIKO, wanawake ni wengi sana, hawaishi. Naomba msikilize mamako.
Na kuelewa vizuri sana. Na mimi namheshimu tena mamangu vizuri sana. Sijawahi mkosea mamangu hata siku moja. Lakini katika hili mimi sipo tayari. Naomba nikukosoe. Umeniambia kwamba wanawake wapo wengi, lakini hakuna mwanamke ambaye atakuja kutokea katika maisha yangu kama vile alivyo Maya.
Shoga yangu. Sasa ndio vizuri umeniambia nikae.
Nipe maanake we
Oshiki. Nakwambia dadangu. Mimi nimekutana na kijana mmoja. Kaniambia sijui anaitwa Tiko, sijui Koko, sijui.
RIKO.
Ehe, so dakta dada RIKO.
Huyu aitwa RIKO Swaiba, si Tiko.
Jamani najua wapi? Mimi najua Tiko, kumbe RIKO. Atajua mwenyewe na jina lake.
Nakuambia
Makubwa.
madogo yana nafuu.
Subiri sana nikwambie. Mwenyewe nilikuwa nilizangu huko, nilikuwa naenda. Kakutana naye njiani. Nashangaa na Jumauma, mara nakuta kiatu amekeka. Yaani simuelewi unajua. Alafu shida ni kwamba anajua jina langu. Wewe unamwambia jina langu?
Aka sikumwambia jina lako.
Huyo huyo tunayemsema hapa leo nimekutana naye,
Hizo ndo habari sasa.
lakini sasa tatizo nimeshindwa kujieleza.
RIKO, hapo ndo unapofeli sasa. Wakati mwingine inawezekanaje RIKO umekutana na mtoto mzuri alafu unashindwa kujieleza?
Tatizo mazoea.
Mazoea nini RIKO? Mimi nishakwambia RIKO.
Sasa baada yao unishauri ni kama ni tutogombana sasa.
Sasa nini RIKO? Hebu sasa niambie, wataka nikusaidieje?
Sasa hapo ndo nisaidie mimi nafanyaje katika hili, kwa sababu mimi sielewi sasa.
Basi kalijuaje?
Najua wapi?
Achana na hayo. Alichokuwa ananiambia. Mimi nilikuwa nafikiri ananiambia kitu ambacho pengine kitanishtua ama kitanitatiza. Lakini alikuwa ananisalimia tu. Ndio, alikuwa ananisalimia tu.
We nawe.
Kisha akaniuliza ninaonaje uonekano wake. Mimi jamani, muonekano wake mimi na mimi yani makubwa dadangu.
Ukamjibu nini?
Nimjibu nini? Maana sasa nitauonaje? Maana hata simjui, tulikutana hapo.
Mbona hivyo tena?
Hivyo tena kitu gani? Basi hatukuongea sana, ndio hivyo tukaachana, mimi nikaenda zangu.
Sasa fanya hivi. Njoo.
Naam Riko, niambie ulichoniitia.
Samahani kwa usumbufu, ila mimi na maneno machache tu ambayo nataka nikwambie. Samahani Maya, najua kwamba kwako kuna sehemu mwenyewe unaelekea, lakini ngakusimamisha. Naomba uniwie radhi katika hilo. Lakini mimi na maneno machache tu nitaje tu kuongea nayo, kama hutojali. Naomba unisamehe
Sawa, haina shida.
Maya. Mimi sitaki kuwa mwingi wa maneno, bali tu na maneno machache kwako, na sitaki nikupotezee muda. Naomba kuwa mwazi tu kwako. Ni hisia zangu ambazo zimekuwa zikinisumbua sana na sijui ni kwa nini, lakini hatimaye nikaona kwamba ni bora nije nikueleze kile kitu ambacho kinachonisumbua. Najua kwamba hili neno si geni na umeshawahi kulisikia katika watu wengine, lakini naomba uniamini katika hili. Kiukweli mimi nataka kukupenda na siwezi kujizuia tena zaidi yako. Yaani nakuhitaji Maya, nakuhitaji uwe mwanamke wangu mimi, yaani nikimaanisha uwe mama watoto wangu, na nipo radhi kufanya chochote mimi kwa ajili yako. Wakati mwingine wanapata dhiki sana. Najaribu kutenga muda mwafaka ili nije nikuelezee, lakini wanashindwa. Lakini hatimaye leo nimeshindwa kujizuia. Nikaona kwamba haina haja ya kuendelea kukaa kimya, nije tu nikueleze ukweli. Na naomba uniamini katika hilo. Ninapokuambia nakupenda, naomba uniamini. Sasa sijui upande wa kwako Maya.
Mimi upande wa kwangu sitaki niwe haraka kufanya maamuzi. Mimi ningependa tu unipatie muda kiasi ili niweze kujifikiria.
Sawa, kama hicho ndicho unachohitaji, chukua muda wako basi. Na endapo utakaponikataa basi nitajihisi vibaya sana. Sasa wakati unapofanya maamuzi, naomba uwe na huruma angalau ndani yake kidogo, kwa sababu pia mimi ni mwanadamu na nina hisia, na haya yote ni mapenzi, ndio maana nimeleta mpaka hapa kwako. Sasa isije kama kuna kambi mimi sina kitu cha kufanya au labda sina kazi ya kufanya, wote ni upendo juu yako tu, ndio maana umeniweka hapa. Na ninapokuambia unamaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, na sio maneno tu kwa kuyaropoka. Hapana, huwa nimemaanisha. Anapokuambia kwamba vitu, huwa namaanisha vitu vitatu. Namaanisha kwamba nakujali, nakuheshimu na nakusikiliza. Na endapo utakaponikubalia, basi nitakaribisha katika bustani langu la mapenzi. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Basi mimi yangu ilikuwa hayo. Naomba nisikupotezee muda.
Sawa.
Ha?
Neema huyo. Sivyo unavyocheka na Shemela.
Niambie.
Poa. Yaani nina ubuyu shoga yangu. Hebu niache. Kwanza leo pia nakutana na yule kijana anaitwa Riko. Huyo huyo leo nimekutana naye shosti pale wakati kwa nielekea dukani.
Mwambiaje?
Mama huyo.
Mwanangu Riko huyo.
Sasa mama, nilikuwa nakuja hapa nikuage, natoka kidogo.
Atoka uenda wapi?
Nina matembezi kidogo mama, alafu nitarudi baadaye.
Mwanangu, yaani uchoki?
Mama, sasa tena mtoto mimi mtoto wa kiume mama, sasa nyumbani mfanya kazi gani
Sasa kama kuna kazi lakini pia paswa kupumzike. Umeingia sasa nataka tena kutoka. Na unajua mimi na wewe tu hapa nyumbani.
mama?
Vipi na mtume nani mimi sasa hivi?
Mama utanituma baadaye mama.
Hamna cha baadaye, nataka kutumia nyanya na mafuta kupikia mwanangu.
Mama wewe tuma baadaye mama, usiende sahihi.
Makubwa dadangu.
Madogo ya nafuu, niambie.
Naelezeki jamani. Pia naona haya kusema. Bwana amenitia haya, yani nilikuwa natetemeka mwili mzima, nachezea vijijani kama mtoto mdogo.
Ulikuwa yataka haya.
Jamani. Haya basi, unajua ameniambia nini?
Mwambiaje?
Yeye ameniambia kwamba ananipenda.
Wachekesha?
Lazima afurahishe jamani.
Ndio maana unkuja na raha.
Sasa nimeambiwa kuwa napendwa mwenzio.
Haya, nakwambia nini tena? Kila yeye pia wampenda.
Hamna bwana, unajua ukiambiwa unapenda siku ya kwanza sio lazima tu kurupuka tu kumwambia kwa nakupenda pia.
Kana watu wa kupenda.
Hamna, mpaka nijifikirie mwenyewe.
Acha zako.
Nataka nijifikirie kwanza nione kama
Sio kwamba kila kitu mtu fikiria, shoga yangu. Mimi najua ulimkubalia kwamba wampenda. Si nidanganye.
sijamkubalia bado.
Mimi nakujua.
Basi nimebadilika.
Mbadilika nini?
Sivyo kama hivyo unavyonidhania.
Kusema tu.
Hamna bwana. Yako shoga yangu.
Bali vipi na mtume nani mimi sasa hivi?
Mama utanituma baadaye mama.
Hamna cha baadaye, nataka kutumia nyanya na mafuta kupikia mwanangu.
Mama wewe tuma baadaye mama, usiende sahihi.
Baadaye alafu utakula saa ngapi?
Tutakula jioni na tule sahihi.
Hamna jioni, mimi mwenyewe na njaa sasa hapa nilipo.
Mama basi mimi tena baadaye mama, sawa basi.
Hamna cha baadaye.
Basi mimi naenda mama, nitaenda baadaye.
Kwani kwenye muhimu wapi kwenye unaenda saa hii Riko?
Matembezi tu mama, nitarudi baadaye.
Kwa hiyo matembezi na mimi kutuma nyanya na mafuta kupikia, mimi ni mjinga, si ndio?
Mama sio hivyo.
Ni vipi? Mimi nakwambia na njaa saa hiyo, na nenda matembezi. Umepanga nimtume nani hapa nyumbani? Na unajua fika mimi na wewe peke yetu hapa nyumbani. Hakumtuma mwingine nani kama si wewe?
Sasa mama nitakwenda baadaye mimi.
Mimi na njaa, basi kaletee vitu nije mpike, alafu mimi kama nala wewe unaenda zako.
Sasa mama ni lazima na saizi mama vitu.
Kwa hiyo mimi hutaki nile, sio? Hautaki nile. Alafu nikwambie hivi mwanangu, ama nikuulize. Kama kuna mtu anayekea ni mtume, sawa niletee nitatuma yeye. Wewe ukija matembezi, matembezi na wewe.
Sasa mama namna gani sasa mama?
Ndivyo nataka maneno. Sasa nitakwambiaje kama hutaki kukutume?
Mama bana mimi siendi, mimi nitaenda baadaye mama.
Riko ndio utaenda.
Mama mimi siendi.
Alafu nataka unijibu kati ya matembezi na mimi mamako muhimu ni nani?
Wewe mama, lakini mimi nitaenda baadaye.
Kama muhimu mimi mbona hutaki kwenda dukani? Si mimi nakutuma Riko mwanangu. Sasa mtume nani mwingine kama si wewe?
Lakini sasa mama si nitaenda wewe. Tembea lazima na saizi mama.
Lazima, maana mimi mama yako nasikia njaa.
Mama. Mimi nitaenda mama.
Riko, kwa hiyo mimi sipike mpaka baadaye.
Nitaenda baadaye mama.
Riko, Riko. Riko sina kuita wewe.